Mwenye hekima hukubalika au hupata nini? Kibali. Kwa sababu ya nini? Ya hekima. Kuna mtu mwingine hata kama watu wanachukiana, akija yeye, hata kama pengine sio kuhani, sio mchungaji, ni mtu tu ambaye pengine hata ni mshirika tu wa kawaida, akiwepo mahali, hata kama watu wanachukiana, wanaanza kupendana kwa sababu ya yule mtu. Maana yake yule mtu mwenye nini? Hekima. Kwa mwenye hekima huleta suluhu au suluhishi.
Amen.
Yeyote asiyekuwa na hekima huchochea ugomvi, huchochea mafarakano. Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Piga kelele, sema Bwana Yesu nipe hekima nyingi zaidi.
Bwana Yesu nipe hekima nyingi zaidi.
Bwana Yesu nipe hekima nyingi zaidi.
Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 5. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 5, nisome pale. Hujafika. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 5. Na mwingine asome Mithali 16 mstari wa 14. Karibu.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 5. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Nasema hayo nipate kuwatahayarisha. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno ya ndugu zake?
Kukata, hebu sema kukata maneno.
Kata maneno.
Sema tena kukata maneno.
Kukata maneno.
Yaani maana yake kama maneno ni marefu, mwenye hekima anayakatakata, anayapunguza. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Biblia inasema yuko wapi mwenye hekima awezaye kukata maneno kwa ndugu zake? Haijasema kwa washirika wenzake, kwa ndugu zake. Kuna vitu kama duniani, kuna vitu kama vinne ambavyo huwezi kuvibadilisha, vitabaki hivyo hivyo. Namba 1, jinsia ya mtu, hiyo huwezi kubadilisha. Namba 2, ndugu, huwezi kubadilisha nini? Ndugu. Kama mtu ni kaka yako, mlizaliwa tumbo moja, mama moja, unabadilishaje? Atabaki kuwa kaka yako, haijalishi ukoje. Atabaki kuwa dada yako, haijalishi yukoje. Halo.
Amen.
Namba 3, kitu ambacho mwanadamu hawezi kubadilisha ni mzazi. Mzazi anabaki kuwa nani? Anabaki kuwa mzazi. Unampenda, humpendi, unamkubali, haumkubali, unamwelewa, haumwelewi, atabaki kuwa baba mzazi, atabaki kuwa mama mzazi. Kwa uwezo kufanya nini? Kabadilisha. Kibadilisha tu utaambiwa na baba wa kambo na mama wa kambo.
Amen.
Amen.
Huwezi fanya nini?
Kubadilisha.
Kubadilisha. Sema amen.
Amina.
Amina.
Na jambo la mwisho, huwezi kubadilisha kabila. Huwezi kubadilisha nini?
Kabila.
Hayo mambo manne ndo magumu kubadilisha. Mengine yote unaweza kufanya nini?
Kubadilisha.
Badilisha.
Kubadilisha. Maana yake haya yote kama huwezi kubadilisha, maana yake unahitaji nini? Hekima. Ndio maana inafikiaga hatua wanasemaga, bwana, kabila fulani lile kabila halifai kabisa, halifai hata kuoa, halifai hata kufanya nalo biashara. Kabila fulani sio ile. Ni kweli kabila halibadiliki. Lakini mtu akiwa na hekima ya Yesu anaweza akabadilika na watu wakashangaa, mbona huyu hafanani na kama kabila lake.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kwa sababu mambo ya kabila ni mamizimu tu. Hata Nyerere aliwahi kusema, na nukuu, Nyerere aliwahi kusema mnazungumzia makabila mnataka kutambika.
Ndio.
Hata Nyerere aliwahi kusema kumbe sifa ya makabila ni kufanya nini?
Ni kutambika.
Na sio tu kutambika, pia ni nini? Ni mizimu. Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Jambo lingine ambalo watu wengi linawaondoa kwenye hekima, na hili nataka mlitambue. Watu wengi hekima yao inaondolewa kwa sababu ya mizaha. Mizaha inaondoa hekima. Hapo watu wametulia kweli kweli.
Amen.
Nasema mizaha inaondoa nini?
Inaondoa hekima.
Zaburi 1:1. Soma. Zaburi 1:1. Soma hapa. Kuna watu nakuta wanataniana mpaka wanaishia kupigana. Hujawahi kuona? Hujawahi kuona? Yaani watu sio nia yao ilikuwa ni kupigana, walianza na utani, ule utani na mizaha, wakaishia kushikana mashati, kushikana magauni na kupigana. Chanzo walianza mizaha. Kwa mizaha huwa inaondoa hekima. Uliyeokoka, punguza au acha kabisa kitu inaitwa mizaha.
Amen.
Zaburi 1:1.
Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Zaburi 1:1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Amen.
Kwa mfano, mapolisi wakawa wanatafuta majambazi. Labda kuna majambazi hatari. Labda mawili. Sasa hayo majambazi wewe hujui kama ni nini? Ni majambazi, lakini ukakaa nao mahali mkao watatu mnakunywa labda soda au mnafanya nini au mmekaa mahali. Hapo polisi wakasema yale majambazi tunayotafuta ndo yale pale. Watapiga risasi majambazi. Hawatasema na yule alikuwa rafiki. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba ujitenge na njia za wakosaji. Ujitenge na njia nini? Ya wakosaji. Kwa mtu mmoja alisema, mimi sinywi pombe, lakini naenda zangu baa na kunywa soda. Iliwahi kumtokea mtu mmoja. Yeye ameokoka. Umeelewa? Ameokoka, hanywi pombe, lakini kaenda baa kunywa nini? Soda. Ukatokea ugomvi kati ya mlevi na mlevi ambao yeye hamuhusu, yeye amekaa zake. Walevi wakaanza kugombana, mmoja akarusha chupa ya bia ikaenda ikampasua mpendwa aliyekuwa anakunywa soda baa chali.
Amen.
Ambulance ikamfuata mtu, ikamfuata mpendwa. Ambulance ikamfuata mpendwa aliyeokoka. Wanauliza tukio limetokea wapi? Wanasema tukio limetokea baa. Nini imetokea? Kapigwa na chupa ya bia.
Amen.
Wakamchukua wakampeleka hospitali. Hospitali wakamuuliza, wewe ulienda baa kufanya nini? Akasema mimi nilienda kunywa soda tu. Akasema bora wamekupiga na chupa ya bia.
Amen.
Hekima.
Unajitetea. Hunywi pombe, lakini umepigwa na chupa ya bia, umezirai na unatibiwa na umepasuliwa na chupa ya nini? Ya bia. Sasa tukiwaambia watu wasiende baa, nasema ulokole gani huo? Nani gani hiyo? Kwani kuokoka ndo naninyima mimi kwenda baa? Unaweza kupigwa na chupa ya bia.
Amina.
Hujasema amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu vingine watu wanasema wewe unajitenga tenga, wewe utajifanya mtakatifu sana. Tunatafuta hekima.
Amen.
Sema amen kubwa.
Mwenzako tafuta hekima.
Tafuta hekima.
Mwambie mwenzako tafuta hekima.
Tafuta hekima.
Tafuta hekima.
Mwingine mwe tafuta hekima.
Tafuta hekima.
Tafuta hekima.
Tafuta hekima. Mwambie mwenzako hekima ni gharama.
Hekima ni gharama.
Hekima ni gharama.
Ndio maana hekima imefananishwa kama fedha, kwa sababu hekima ni nini?
Amina.
Ni gharama.
Ni gharama.
Ukiwa mtu mwenye hekima, kila mtu atakupenda, kila mtu ataishi na wewe, kila mtu atakufurahia. Na hiyo ndio kibali, na hiyo ndio baraka. Sema ameni kubwa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Wokovu bila hekima ni sawa na gari bila matairi.
Amina.
Wokovu bila hekima ni sawa na gari zuri halina matairi.
Hekima
Mpata umepewa gari zuri lakini halina matairi, unaendesha
sio gari hilo.
eh?
Sikia
Shaje? Lakini ukiwa na gari baya lina matairi, linaenda litaenda.
Linaenda.
Linaenda litaenda.
itaenda.
Sasa hekima ni kama tairi kwenye wokovu, ili uendelee na maisha, ili uendelee na kazi, ili uendelee na ndoa, ili uendelee na ndugu zako, ili uendelee kwenye jamii, ili uendelee kila mahali, lazima uwe mtu ambaye una
Hekima.
Hekima.
Amen.
lazima uwe na hekima. Ukiona mwanamke wote anapendwa, hapendwi sura, anapendwa nini?
Hekima.
Lakini kwa mwanaume mwenye akili, mwanaume yote mwenye akili duniani huwa anapenda mwanamke mwenye hekima, hapendi mwanamke mrembo.
Amina.
Amen.
Amina.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Posa.
Umegonga baba.
Mwenye hekima. Ukitafuta urembo, mwisho wake utakuta umeoa jini.
Amina.
Halo.
Amen.
Lakini ukitafuta hekima utapata kitu sahihi. Biblia inasema heri mwanamke amchaye Bwana Yesu.
Amina.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Amen.
Hekima ina nafasi kubwa sana kwenye maisha kuliko kitu kingine chochote.